Kukhu Joina, Mai Mary, Senge wase nende ba wandase, waheshimiwa wabunge, gavana wetu wa Bungoma, waheshimiwa wananchi. Mimi niko katika familia na kesho nitakuwa na nafasi ya kuongea. Hii ni boma yetu. Huyo baba yetu amelala, wakili Wafula Chebukati. Maneno mengi mazuri kwake imesemwa na yote ni ya kweli. Alikuwa mtu wa heshima, mtu wa akili, mtu wa ustadi, mtu mwenye alijua kutofautisha uongo na ukweli. Huyu Chebukati goes down in history as the only chairman of IEBC who presided over 3 presidential elections in Kenya. Hakuna mwingine amewahi, hakuna mwingine pengine ataweza. Hata wale tunaleta wakati huu wakiingia watasimamia election ya 2027 peke yake. By the time we get to 2032 watakuwa wameondoka ofisi. Huyu shujaa alisimamia kura 2017, mimi na wengine tukiwa upinzani, na yeye ni baba yangu, kila mtu alijua, lakini hakutupendelea. Alituambia, the only way I can advise you, get people out to vote, protect your vote, have your strongest agents in your weakest points. Hiyo ndio advice alitupa, akisema there are several stages in politics. Ukienda kwa kura, identify the voter, know the voter, bring out the vote, protect the vote. Hiyo ndio advice yake alitupatia. Hakuna mambo mengine alifanya. Tumekuja 2022 tukawachana na mzee Raila, tukashikana na Rais Ruto. The same Chebukati gave the same advice. Kura ikapigwa. Umeona hapa Profesa Guliye na Molu wakiwaambia ile mkawano ilikuweko. Tulikuwa Bomas of Kenya. Seneta wawili wakakuja mbele, mmoja akapiga Chebukati ngumi, mwingine akampiga rungu. Mbele yetu tulikuwa na huyu gavana wetu Lusaka. Baadaye tukamwambia huyu Profesa Guliye, tulimpata amegongwa, anatoka damu, analia. Molo alikuwa amesimama nyuma ya kabati, watu wamewavamia, lakini tukawaambia ukweli itabaki ukweli. Wakatangaza matokeo. Sisi kama mawakili na wale walikuwa hapa tukamwambia Chebukati, go and take a P3 form. Ule alikupiga rungu, ule alikupiga ngumi, walionekana kwa TV, we have the CCTV, tupeleke kwa polisi. Chebukati akasema wale wawili na waachia Mungu. Let them wrestle with their conscience to see whether they did the right thing or not. And he forgave them. How many of you are ready to forgive a person who has struck you with a rungu? Very few. Tukiwa hapa leo kama jamii, hata huyo mzee anatembezwa kwenda, is a patriarch of our small clan here, Babutu, my father. Wamekaa hapa, Kuka Chebukati ako hospitali, Kuhujoina yuko hapa, chairman yetu ya clan yuko hapa. Kesho hamtakuwa na nafasi. Tunawashukuru nyinyi nyote kwa kuja kutoa heshima kwa shujaa wetu, shujaa wenu. Wakati Chebukati alikuwa mgonjwa, Vile mliambiwa hapa, rais wetu alisema vile tunawasaidia Wakenya wengine, tutamsaidia Chebukati mpaka pale tutaweza kulinda maisha yake. Tukatafuta, tukatafuta, tukapata reference. Tulitaka kwenda India, madaktari India wakasema hii inaweza kushughulikiwa na daktari kule Ujerumani. Tulitaka kwenda Amerika, Amerika wakasema hii itashughulikiwa vizuri na professor who visits our hospital, John Hopkins in Maryland, kule Ujerumani. Tukampeleka and I visited him in Germany. Tukiketi, hata ile picha tuko na yeye kwa kitabu, tulikuwa tumeketi katika hospitali yake na huyu ndugu yangu Emmanuel. Akapona, akarudi, ile tumor ikarudi tena, tukamrudisha kwa ile ile hospitali. Yote iligharamiwa na serikali ya Rais Ruto. Peke yetu kama jamii hatungeweza, because it was a very expensive affair to take an air ambulance to lift our uncle from here in Germany. It's not an easy thing. Me kutoa kongole kwa rais wetu kwa kusimama na sisi, na kwa hiyo heshima, kesho pia atakuwa hapa kutoa heshima yake ya mwisho kwa shujaa Chebukati. Tunawaomba wakaazi wa hapa Trans Nzoia na Bungoma ng'ambo ile, because here you are on the border. Ebu nambo mwangelekha muno esikhendwano aboli Bungoma. Hii ni matanga ya jamii. Hata tusipokuja Maimeri nende khole babutu kunyakhwasikha Chebukati. But because he has grown beyond the family, we welcome everybody. Come and mourn with us. Come and condole the family. Matanga ya Chebukati is not a political contest between anybody. If we want competition, we can go to town. If we want competition, we can go to the stadium. Tomorrow, come and join the family. Give this great man the respect he deserves. Hujawahi kusikia Chebukati ametukana mtu. Ametukanwa kwa mitandao akiwa hai, akiwa amekufa. Nyote mliona, hata mmoja wa viongozi wetu akiambia watu amekufa, tuzike au tusizike. How can you ask such a callous question about any person? Mwambambola nonyola akhaba omulalu we khusoko nafwile, somufuchakho namwe wamwinyalakho ta omwatakho lisafu. Wele amanya ali wesi uli ne sisa. That is what we expect. Sisi kama jamii, Mama Mary na watoto wako na jamii yetu ya Babutu nende Banyore muliano nende fwesi besibala sino. Chebukati, the family has lost, clan has lost, Trans Nzoia has lost, Kenya has lost. And that's why we are giving him a national funeral service tomorrow. Juzi sisi kama bunge, nyawa wabunge wanajua, tumezika wabunge wawili in the last 2 weeks. Tumeenda Baringo kumzika senator wa Baringo. Hakuna hata mtu mmoja ulisikia akiongea kwa hiyo matanga maneno ambayo haieleweki. Jumatatu wiki hii, Jumanne, tumezika Mheshimiwa Malulu Injendi kule Malava. Watu walikuwa karibu 20,000. Hakuna hata mmoja ato mulaluwe khusoko yengene sekabaota khuchakha kijingajinga namwe khupa luyoka. They gave him the respect he deserved. And as a clan, as a family, as Kenyans, as leaders, we expect nothing less. Waheshimiwa wabunge, mimi nataka kuwaomba tu, nyinyi ni viongozi, muige mfano wa Chebukati. Ukijiheshimu utaheshimiwa, usipojiheshimu Utakosa heshima. Sikila ewe nobechanga sewe niyo khoma bandu, ewe niyo chekha bandu, ewe niyo leka bandu. Basolele inywe musile bana mwabeyisye balala bakhasi, newamana nochengo omukhana osakhureba darling wama waena nama emasika khuyokelela bandu. Ata anyala kali ewonekhe kumurwe, ata anyala kakhururakho ayenje omundu kundi. Nocha emasika orekeresyanga onyala wamayo nelomo lubito lwamanga ebweneyi. Kwa hivyo mimi nataka tukuwashukuru, familia imekaa imechoka, mama apumzike kesho, tuamkie, tuhakikishe heshima inadumishwa, na wale ambao mnapanga mipango ambayo haieleweki, do it elsewhere please. Give Chebukati a decent send off. Hata fwezi muchuli khukhafwe nokhasima ta, don't come to my funeral. Newasima icha undile. That's how life is. Chairman wefwe Babutu, thank you for leading the clan into this. Lumbe no lwakhubiyile Babutu, khwasikhile mayi inyanga eyo mukhasi mubutu sayi khwakhusikha wakarikari umwene khukorwa muchuli lukhangale nanu. Lakini believe in God, pray in God, and believe that God keeps everybody for a purpose. As a measure of goodwill, as I finish, Chebukati presided the most hotly contested elections in this country. Lakini leo Mungu si Asmani. Mheshimiwa Rais Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga na sisi zote tumeketi, tumeongea, tumeongea, tumekubaliana. Kenya is bigger than an individual. We must unite our people politically for economic well-being, for the peace, security and tranquility of our country. Tunawaomba nyinyi nyote mjue ya kwamba whenever we come together as leaders, walio balasiniola, lakini what we know is the unity between Rais Ruto and Raila Odinga and all of us makes Kenya a more peaceful, a better place to live in. And that's what we must do. Nikimalizia, watu wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Caleb uko hapa, mnajua hii barabara tumeimba kutoka Turbo kuja Sikhendu, Barberton mpaka Endebess. Mnajua last 2 weeks tenda imetoka, so hiyo wimbo itazima. Tenda imetoka, we want to tarmac the road from Turbo mpaka Endebess iende Suam. We connect this karibu 4-5 constituencies. Naanzia Sugoi inapita Turbo, inakuja inaingia hapa kwa Lugari, inakuja Tongaren, inaingia Saboti, Kiminini, Saboti mpaka Endebess. I'm trying my best in the next budget kuwasaidia barabara kutoka Kambi Miwa mpaka Machewa iingie mpaka kule Bungoma Kaptama, pia tuiweke lami. Na tukiketi pamoja, nyinyi waheshimiwa wabunge, nataka kuwasihi, humble yourself, use my office. Mamanyo na pasifu ba ne hata kusilio ne bakhwimana kukhubele akhulangale Wanyonyi nja khurumoche Khachonga, and Khachonga is about 6 kilometers away and it's 6 in the evening. Ne upachinda nulo nalanga Wafula, Wafula acha wolinda Wafula sarura munju ta ocho lulengela Wafula khalya busuma nenyama enyumu newe sileka bakalukhayo lyekho sileka. Let's sit together. Didmus, Chesang, Mugabe, Wakoli, Caleb, Tim. Hata Tim akiwa mbunge wa Nairobi, when he comes home he wants to ride on a good road. When he comes home he wants clean water. Let's work together. And in the legacy of Chebukati, my dear younger brothers and sons, if we unite, things will work. If we don't, things will not work. Munakumbuka niliwaambia tukiwa kule kwa Cheptumo, Nilienda kuona bibi yake na hao wabunge wengine. Bibi yake akaniuliza, "Papa, hii matanga nyinyi mnakuja kama wabunge, mtapigana vile mlipigana Mumias?" Look at the reputation we have created. Ukienda kwingine watu wanakaa tu wanasikiza na makhwikhalangano omulala aloma bana bapa chimbi okundi bamusimia basoleli mukhakhola murio ta nochema sikarekeresya busa onyawa maone likhuwa nochema sikarekeresya, you'll get wiser. Khekhulekhela ano, kesho tutaanza function saa 4 kamili. The president will be here by 10. Na tunataka kupeleka baba yetu mapema iwezekanavyo ili tupatie wale mnatoka mbali kwenda. Rais wetu ametusaidia vile mama alisema, hii maupendo yote mnaona kwa boma, mahema ni nini, hii ni kazi ya rais wetu. Ametusaidia kwa hali, ametusaidia kwa pesa, na nyinyi wabunge ambao mmejinyima kutoa pesa tunashukuru sana. Mai Mary nende bana bo ekhola eliyo buli mundu aliyo Emmanuel na wengine, we will pray for you. This great man was despised and loved in equal measure, and that's why the job he was doing is like that. Huyu anakupenda, huyu anakuchukia, but at the end of the day, what is right is what matters. Wela mulindeko.